Hasa ile la private villa tutazifuatilia, wala wewe usiogope, kwani wakikutoa kwenye TV unaogopa nini bwana? Hmm? Si ndio tunaondoa muhali bwana? Kwani unaongea uongo? Hmm? Unless kama ulikuwa unataka uongee cha uongo basi utuambie, lakini kama uliongea ya ukweli tuache tukayatoe tu ili wayajue. Unaogopa?
Siogopi.
Sasa hizi private villa sisi tutazifuatilia, lakini na wewe tusaidie, wewe tuonyeshe tu, sio wewe wahamasishe hata watu wenu wa kule kwenye shehia ya Dongo, wao waambie kama una taarifa kuna villa zipo zenyewe kazi yao kila siku kuleta wageni, wanakuja na kuondoka. Hiyo taarifa sisi tutafanyia kazi. Hili la ni kweli hizo private villas huenda hazijawa registered, zinaweza zikawepo chache zilizokuwa registered, lakini I think most of them hazijawa registered. Peni taarifa, lakini ngoja niwaambie, hata msipotupa taarifa, tumeshaajiri vijana wengi. Sheikh Mohamed, umesema tumuongezee watu, tumemuongezea watu.
Ndio.
Sasa yale mambo ya kukaa pale kwenye nini ilikuwa inaitwa nini jambo, sasa watapita hata kwenye maduka.
Ndio tunavyotaka.
Lakini pia tunaruhusiwa, mimi naruhusiwa, naweza nikachukua hata vijana wa maeneo ya huku, tunawapa kazi maalum, watafanya kazi, watatusaidia, tutaongeza ajira maeneo yao, lakini watatupa taarifa pia. Kwa hiyo hizi za private villa mtupe taarifa, lakini na sisi tutazifuatilia vizuri sana.